Jamani, kwa majina naitwa Esther Charles Pangapanga, nipo mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya, Chunya Makongolosi nipo. Mimi ndio yule dada ambaye nilifiwa na mtoto, maana watu wameniambia nijikaze niongee na nyie niwaeleze ilikuweje. Mtoto alikuwa anakaa kwa bibi yake Tukuyu mzaa baba. Mwaka jana baba mdogo wake akaja kumchukua, akaenda naye huko huko Makalili. Mimi akaja tu akanipigia simu, tumemchukua mtoto kwa bibi yake. Nikasema mmemchukua kama kusalimia? Akasema hapana, nimeona tu nimhamishe shule, maana inaonekana anasumbua shule kule kwa bibi yake anasumbua shule. Nikasema mbona sasa umemchukua bila kunishirikisha? Akasema ulikuwa upatikani, ila babake tuliwasiliana naye akasema mtoto nimchukue. Mimi alivyoniambia hivyo nikafunga safari hadi kwenye kuona kwenye anakaa mtoto. Nilivyoenda kila likizo nilikuwa naenda namchukua na kuja naye Kuchunya, namchukua na kuja naye Kuchunya. Sasa siku ya tarehe 19 saa 2 usiku nikapigiwa simu na shemeji mwingine tofauti na yule aliyemchukua huko huko, akasema mtoto wako anaumwa sana tumbo, kwa hiyo ufanye mpango asubuhi uwahi tuje tumpeleke hospitalini. Akasema mpelekeni basi, afu mtaniambia mpo hospitali gani, maana huku ni mbali, sasa mpaka nije huko si ataendelea bado kupata maumivu. Akaniambia tu sawa. Alivyonijibu sawa, kama mimi nimejiandaa, maana nilikuwa na hela kwenye simu, niende kutoa hela ili nipate nauli ya kuwahi. Kwenda kufika njiani tu akanitumia message, mtoto wako amejinyonga. Kutoka hapo alivyoniambia hivyo, nikawa napigia simu akule apokei, yeye mwenyewe anampigia simu apokei. Asubuhi si tukawa tumeondoka huku ili kwenda kule. Kufika Mbeya mimi nikapigia simu, akasema mtoto nimkute hapa hapo alipojinyongea. Kwani amejinyongea ni polini au ni wapi? Akasema chumbani kwake. Nikasema basi nimkute hapo palipojinyongea, maana hicho chumba ni kirefu na humu hamna hata kitanda wala pipa ya kupanda. Akasema tu sawa. Tumeenda tumeenda, wakapiga simu, akapiga simu shemeji mwenyewe alimchukua mtoto. Alipopiga simu wakasema maaskari wamekuja, wamepima huu mwili, wamesema kwamba tuzike, mwili utaharibika, tuwahi kuzika. Kwa hiyo walipopima wakasemaje? Wakasema tu watatupigia simu, ila huyu mtoto hajajinyonga. Kwa hiyo nyie hapo muende moja kwa moja kwa bibi yake alikokuwa anakaa mara ya kwanza, maana ndio wanakozikia kule, hatuwezi tukazikia huku. Nikasema tu sawa. Tukaenda tena kufika mbele mbele, wakawa wametupigia tena simu, maana tulipanda magari yenye foleni, yani njiani gari ilikuwa zina foleni, tulipanda gari la abiria. Walivyopiga simu wakasema sisi tunataka tuzike, maana nyie mnachelewa. Nikasema mtazikeje mwenye mtoto sijafika? Kama mmeamua nyie kuzika basi zikeni, nikija mimi tutafukua, mtafukua nyie kwa sababu nyie ndio mmeamua kuzika. Nilipoambia vile wakasema basi tunawasubiria. Kufika pale eneo la tukio, maana mtoto alimzikia sio makaburini, hapa hapo nyumbani nyuma. Kufika pale wamemwandaa mtoto, yani kufika pale wakanifunulia mtoto. Walivyonifunulia mtoto, kiukweli nilivyomwangalia mtoto, yani shingoni tu, yani niliumia sana, nikapoteza hadi fahamu. Japo lengo langu lilikuwa nataka nimkague mtoto mwili mzima. Nikapoteza fahamu. Baada ya muda Mungu akanisaidia nikaamka. Nilivyoamka nikakuta tayari wameshaanza na kuzika. Kwa hiyo tena nikawa sina tena na ndia kwa kukataza tena. Tulivyozika Sikupata hata ile akili ya kusema nikae nao, wenyewe walikuwa wanaishi na mtoto ili wanielekeze ilikuwaje. Na watu wenyewe tumeenda nao kule, ndugu zangu walikataa kulala kule. Tukawa tumeondoka, tumeita msiba huku Chunya. Tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili huyo shemeji aliyemchukua mtoto akanipigia simu asubuhi. Alivyonipigia simu akanisalimia, akanipa pole, nikasema mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikupigie simu maana jana sikuwa sawa. Nilikuwa nataka nikupigie simu leo. Huyo mtoto yani hapo juu alipanda na nini? Wewe niambie tu ukweli. Akasema shemeji, maana mimi tukio linapofanyika nilikuwa nimesafiri baada ya wiki 2 nyuma. Ila tukiongea tu kwenye ukweli, yule mtoto hajajinyonga kwa sababu mtoto hakuwa juu, alikuwa kwenye komeo la mlango, alitegeshwa na kakamba kabegi la shule. Alivyoniambia hivyo alitegeshwa na kakamba kabegi la shule. Akasema kwa mimi mwenyewe hata nilivyoangalia yule mtoto hajajinyonga. Akasema ila jana baada ya kuzika mapolisi walitupigia simu wakasema niende mimi na mke wangu. Nilivyoenda kule kituoni mimi wakanioji, mke wangu naye wakamhoji maswali. Mke wangu alimwacha ndani humo humo, akawa anamfokea, akamweka humo ndani, akasema yeye ndo atasaidia polisi. Mimi alivyoniambia hivyo nikasema basi sawa, nashukuru kwa ushirikiano wako, naomba unipe taarifa za huko na namba ya kituo cha huko. Akasema ila nilivyokaa jana, nilivyofika, nilivyokaa na mke wangu, kwa maelezo yake yani ambayo ananipa shemeji, akasema jana nilivyokaa na mke wangu, yani inaonyesha kabisa mke wangu ni kama ni muhusika, ila anahisi kama hakuwa peke yake, kuna watu ambao walikuwa nao. Alivyoniambia hivyo nikasema basi naomba ushirikiano wako nisaidie. Akasema sawa. Kutoka hapo nikawa nampigia simu hapatikani, mpaka siku zimepita 3. Siku ya 4 nampigia simu akapatikana. Nikasema mbona nilikuwa nakupigia simu upatikane, nilikuwa nataka unipe namba za kwenye mlienda huko kituoni, maana mimi nataka nirudi huko huko sijaja jumla. Akasema namba za kule na kutumia, ila mke wangu alitoka jana. Alitoka jana. Kwa hiyo kinachoendelea huko, akasema mimi sijui, alitoka jana. Alivyotoka kufika nyumbani, wana mtaa walimuitia kikao na wazee wa mila, machifu wakamuitia kikao. Jana walimfukuza, wakasema hatukutaki hapa kijijini kwa hiki kitendo ulichokifanya. Wazee wa mila wanasema walimfukuza huko kijijini. Maana huyo mama ana katoto kamoja ka kike na miaka 3. Kwa hiyo alivyokuwa anakauliza kale katoto, akasema mama alikuwa anampiga kaka, kwa hiyo wakamfukuza, wamemfukuza kijijini. Nikasema basi inabidi unisaidie namba za huko, maana mimi ninavyokuja huko ndafikia hata kwenye uongozi, maana mimi huko sina ndugu, nije nifuatilie hili swala. Akasema namba na kutumia sasa hivi. Alivyoniambia hivyo akakata simu. Alivyokata simu, kutoka hapo mpaka leo hii hajawahi kupokea simu yangu, hajawahi kujibu SMS zangu. Nikazima simu nyingine nikimpigia, akisikia tu sauti yangu ananikatia simu huyo shemeji. Kuongea na baba wa mtoto kama vile ile swala ni alifuatilii. Anasema kwa majibu yake, anasema hata nikifuatilia mtoto atarudi. Jambo ambalo limeniumiza sana. Na ndugu zangu mnavyotukana kwenye komenti kusema wewe mtoto atakaje kwa bibi yake, hawezi ukajua kulikuwa na nini mpaka mtoto akakaa kwa bibi yake, kulikuwa na changamoto gani, au mimi nilikuwa napitia changamoto gani mpaka huyo mtoto akaenda kukaa kwa bibi yake. Na kama mtu alipanga kumfanyia hivyo, hata ningekaa naye mimi, hata ningekaa naye nani, kama mtu amepanga amepanga. Ila jana jioni kuna namba nyingine imenipigia simu, Hiyo namba nimeisave ila haipatikani. Akanipigia simu sauti ya kike. Akaniambia mtu afungwi, inafungwa hela. Wewe unaona kuna mtu aliyefungwa hapo? Na ukiendelea kupeleleza ukijifanya wewe unajua sheria, na wewe tunakumalizia sasa hivi. Ulijua anafungwa mtu, mtu afungwi, inafungwa hela. Kweli nikopo naomba ndugu zangu mnisaidie, mnisapoti, mnishike mkono. Kopo naomba na serikali, viongozi wote wanisaidie mimi. Maana mpaka saizi hakuna chochote kinachoendelea. Mwanangu amepitia maumivu makali sana, yani mtu akufanyia hivyo mpaka ufe, yani amepitia maumivu makali sana. Yani mwanangu mimi amekufa na jioni. Kwa naomba serikali nisaidie. Na ndugu zangu naomba hii posti imfikie hata Mama Samia, mama yangu, nakuomba unisaidie mimi. Mwanangu mimi amekufa na jioni. Amekufa na maumivu. Kwa majina naitwa Esther Charles Pangapanga na umri wa miaka 24. Nimeamua kujikaza leo kuja kuongea na nyie, maana watu wengi wameniambia jikaze utueleze mtoto alikuwaje. Mtoto alikuwa anakaa kwa bibi yake Tukuyu. Mwaka jana baba mdogo wake akaenda kumchukua, akaenda naye huko Tukuyu Mwakaleli. Alivyoenda naye kule, mimi akanipigia tu simu kwamba nimemchukua Asmani ili nije nikae naye huku. Akasema sasa mbona umemchukua bila kunishirikisha? Akasema ulikuwa upatikani kwa sababu bibi yake alikuwa anamsumbua shule. Alikuwa anamsumbua bibi yake shule. Na ulikuwa upatikani, ile baba yake tuliwasiliana naye akasema nije naye huku. Kwa hiyo huku nimeshamuombea vyeti tayari, Jumatatu anaenda shuleni. Alivyoniambia hivyo mimi nikafunga safari hadi kwenda kuona kwenye ipo mtoto. Kaona tupo mazingira kama yani mazingira mazuri. Nikawa kila likizo naenda nambeba na kuja naye kuchunya likizo. Kila likizo shule ikifunga nambeba na kuja naye huku. Tarehe 19 mwezi huu wa 8 alinipigia simu mida ya usiku saa 2. Alivyonipigia simu akasema fanya haraka kesho uwahi, mtoto wako anaumwa tumbo analia sana. Kauliza amekula nini? Akasema sisi hatuelewi ila mtoto analia sana. Nikasema sawa. Mimi alivyoniambia vile nikawa najiandaa, kuna hela ilikuwa kwenye simu, nikawa naenda ili niende nikatoe hela kwenye simu ya nauli ili asubuhi nianze safari. Kufika njiani, huyo mwenye alinipigia simu akaniandikia message. Akasema Asmani amejinyonga. Akaniambia Asmani amejinyonga. Nikipiga simu hapokei, nikimpigia mwenyewe ba mdogo wake hapokei simu. Huyo mama mdogo wake sikutaka kumpigia. Alivyoniambia vile, kweli hiyo taarifa ilikuwa ni mbaya kwangu. Nikapoteza fahamu. Mungu akanisaidia nikaamka, watu walinikuta njiani nikaamka. Nilivyoamka asubuhi kesho yake tukawa tunaenda huko Tukuyu. Tulivyokuwa tunaenda kufika Mbeya, nikapigia simu nikasema naomba nimkute hapo hapo mtoto alipojinyongea. Maana kwenye chumba mnaposema amejinyonga chumbani kwake kulikuwa kuna tandiko lipo chini, afu hiyo nyumba ni ndefu, hamna ngazi, hamna cha kupandia wala hamna pipa humo. Wakasema tu sawa. Tunatembea kufika mbele, wakapiga wenyewe simu. Huyo ba mdogo wake akasema maaskari wamesema tuushushe huu, wameshusha huu mwili, wameshaupima, ila wamesema mtoto hajajinyonga, wamepima Wameondoka, wamesema tuzike, mwili unaharibika, utaharibika. Kwa hiyo hapo wewe usije huku, nendeni moja kwa moja kwa bibi yake tuwakute kule, tunazikia kule, mambo yote yatamalizikia huko huko. Nikasema sawa. Kufika njiani tena, maana magari yalikuwa yana foleni, sijui tulipanda gari la abiria, mara lisimame, mara lifanye, wakapiga simu. Wakasema sasa sisi tunataka tuzike, manake nyie mnachelewa. Nikasema mtazikaje mtoto mimi sijafika? Kama nyie mmeamua hivyo zikeni, ila nikija hiyo mtoto atafufuliwa. Nilipomwambia hivyo akakata simu, akapiga tena akasema sawa, nimeshawaelekeza wanakusubiri. Kufika pale tukakuta mwili umeshaandaliwa ili kuzika. Kufika pale alivyonifunulia mtoto nikawa nimepoteza fahamu. Ila kwa hali ya mtoto nilivyomwangalia hali ya mtoto ilikuwa sio nzuri. Mungu akanisaidia nikaamka, nikakuta tayari ameshajiandaa kuzika, wakazika, sisi tukawa tumerudi huku, maana hata wenyewe nilienda nao hakutaka kulala kule, tukawa tumerudi huku, tumerudisha msiba na wenyewe kule wamebaki na msiba. Tukashinda siku ya kwanza ambayo tumefika, kesho yake huyo shemeji mwenyewe alimchukua mtoto akanipigia simu. Aliponipigia simu akanipa tu pole ya msiba, mimi nikamwambia yaani mtoto hapo alipandependeje hapo juu, maana hapo juu ni parefu. Afu hamna kitanda, hamna mapipa humo ndani, hamna vitu vya yaani alipendeje pandeje. Akasema kusema ukweli shemeji, mtoto wako hajajinyonga. Akasema amefanyeje? Akasema mimi kwenye ukweli naongea ukweli, huyu mtoto kama vile yani amekabwa tu roba na kupigwa. Nikasema mapolisi walivyopima walisemaje? Wakasema walivyopima wakasema mtoto huyu hajajinyonga, ila mkizika mama wenyewe ulikuwa umebaki na mtoto na bwana wako mje kituoni. Akasema tukawa tumeenda kituoni wenyewe sana, niambie jana tumeenda kituoni na mke wangu. Mke wangu amebaki kule, ameweka ndani kwa sababu ya upelelezi, ila mimi wakaniachia nitoke. Ila kwenye ukweli mtoto yule hajajinyonga, maana mtoto alikuwa kwenye komeo la mlango, walimtegesha kwenye komeo la mlango, wakamfungia na kakamba kabegi. Alikuwa kwenye komeo la mlango. Kwa hiyo hapo akasema, ila kwa nilivyofika nilivyokaa na mke wangu, inaonekana kabisa mke wangu ni muhusika, ila hakuwa peke yake. Alivyoniambia hivyo sikutaka kuendelea tena kuongea naye, nikasema basi sawa, tutawasiliana kinachoendelea huko utaniambia, naomba ushirikiano wako. Akasema sawa. Zikapita kama siku tatu nne hivi, nikawa nampigia simu hapatikani. Siku ya nne nikampigia simu akapatikana. Alipopokea nikasema nilikuwa na shida na namba kwenye mlienda za huko za kituo mlikoenda, afu unielekeze ni kituo gani, maana mimi nataka nije huko. Akasema namba sijui zimefanyaje, mke wangu alitoka jana, alitoka yeye. Maaskari wakasema nje, akasema mimi sielewi, ila alitoka jana akarudi nyumbani, wanakijiji wakamwitia kikao, wakamfukuza na wazee wa mila wakamfukuza kwenye hicho kijiji. Maana wazee watu walikuwa wanamuuliza yule mtoto mdogo, maana huyo mama ana katoto kadogo ka kike kana miaka 3. Walivyokuwa wanakaulizia wanasema mama alikuwa anampiga kaka. Kwa hiyo imekuja anasema mimi sielewi. Kutoka hapo mpaka leo huyo bwana yake nikimpigia simu hapokei. Nikitumia namba ngeni akisikia sauti yangu anakata simu.
Kikweli nilikuwa naomba msaada, serikali nisaidie kwa jambo lililonikuta mimi. Bado jana jioni nimepigiwa simu na namba ngeni. Jana kuna namba ngeni imenipigia simu, sauti ya mwanamke. Nilipopokea tu akasema hela haifungwi, mtu afungwi, inafungwa hela. Wewe umeona kuna mtu aliyefungwa hapo? Alafu na wewe ukiendelea kufuatilia sana kuhusu huyo mtoto wako, sijui kujifanya unazijua sheria na wewe tunakumalizia sasa hivi. Jana jioni ndo akanipigia hiyo simu. Kwa naomba serikali nisaidie, uongozi wote nisaidie mimi. Mwanangu amekufa kikatili sana, amekufa najiona na amekufa na maumivu. Kwa naomba serikali nisaidie, uongozi wote unisaidie. Bado saizi tena wamenitishia na mimi kuniua. Ndugu zangu, naomba ni posti mnisaidie kuitandaza, imfikie hata Rais Mama Samia. Mama, naomba msaada wako. Mwanangu amekufa kikatili mimi jamani. Mwanangu amekufa kikatili sana. Hata wanaosema mtandaoni, kwani mtoto usikae naye wewe, kwani akae kwa bibi yake? Jamani, kama mtu amepanga kumuua anamuua tu. Hawezi ukajua changamoto mpaka huyo mtoto alikaa amekaa kwa bibi, alienda kwa bibi yake, au changamoto iliyokuwa nilikopo nao mimi, hawezi ukajua. Mbona watoto wengi sana wanakaa kwa bibi yao? Kama mtu alipanga, hata ningekuwa nao mimi, kama alipanga kumuua anamuua tu. Kwa naomba msaada wenu. Naomba serikali nisaidie mimi.